ZBC ilitembelea eneo la skuli hiyo na iliwashuhudia wananchi wakiwa katika harakati mbalimbali za ujenzi huo na kuziona gari za abiria uwanja wa ndege Chake zikiwa katika eneo hilo na madereva na makonda akishiriki kwenye kazi hiyo. Wakizungumzia hali hiyo, wananchi hao wamesema hayo ni makubaliano yao ya kusitisha shughuli hizo na wamalize ujenzi wa skuli hiyo ili vijana wao warudi katika skuli yao.
Tumefanya hivi kwa sababu wanafunzi wetu wa skuli za Furaha wanapata tabu sana, na kuhamishwa katika shule hii hapa na kupelekwa Mabaoni kwa kweli ni usumbufu wakati watoto ni wadogo.
Tulimalize kwa leo, kwa sababu watoto wetu wanapata tabu sana kwa kutoka hapa wakenda Mabaoni, ni matatizo hata kwa magari.
Kuokoa hawa watoto wetu ambao kwamba na vijukuu vyetu na vitukuu vyetu ambavyo vinaendelea vya skuli mbalimbali, yanawafika mazito sana.
Mapema mwenyekiti wa baraza la mji Chake Chake Mheshimiwa Sadik Omar Kasim amekabidhi mifuko 150 ya saruji na kueleza bayana lengo la kupeleka mradi huo ujenzi wa skuli katika eneo hilo.
Tumeona tulete mradi huu hapa ili kuweza kuwanusuru watoto na majanga ambayo yanawakuta wakiwa njiani, kwa sababu imekuwa kuna athari mbalimbali zimewakuta watoto katika kwenda skuli nyingine kutokana na kuhamishwa skuli hii. Imekuwa kwamba wanapata ajali ya magari, pikipiki, Vespa.
Ahidi kwamba mifuko hii 150 tutaifanyia kazi ya ujenzi mwanzo hadi mwisho, hakuna chochote kitakachopotea.
ZBC haikuishia hapo na ilizungumza na afisa mdhamini Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Salum Kitwane Sururu, na amesema azma yao ni kuyavunja mabanda yaliyoathirika na wajenge mengine mapya ili kuondosha ugumu wanafunzi kupata haki yao hiyo ya msingi.
Na wizara nayo tayari tuko katika utaratibu wa kuyavunja yale mabanda, alafu tuanze kujenga upya ili watoto wapate kuendelea na masomo katika maeneo ambayo ni karibu.
Ujenzi huo wa banda la vyumba vinne linalojengwa kwa msaada wa baraza la mji wa Chake Chake, viongozi wa jimbo la Wawi na wananchi, unatarajiwa kugharimu kiasi cha shilingi milioni 20. Umeanza baada ya mabanda yaliyopo kuathiriwa na mvua kubwa zilizonyesha mwaka jana. Nikiripoti Raya Ahmada, ZBC.